Kinachohusika na kukusanya taarifa na ushushushu wa kijiografia, National Geospatial Intelligence Agency NGA, ili wafahamu nukta baada ya nukta ya jumba hilo. Kwa kutumia picha za satelaiti na kukusanya picha kwa kutumia ndege inayojiendesha yenyewe drone, NGA walipata taarifa zote muhimu kuhusu jumba hilo na kuziwasilisha CIA. Taarifa yao ilieleza kuwa jumba hilo lililoitwa Waziristan Haveli lipo umbali wa takriban kilomita 1.5 kutoka kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Abbottabad cha jeshi la Pakistani. Mtaa ambao jumba hilo lilikuwepo ulikuwa na makazi ya wastaafu wengi wa jeshi la Pakistan. Jumba hilo lilichukua eneo kubwa zaidi kuliko nyumba nyingine za jirani, kwani jumba hilo lilijengwa kwenye eneo la ardhi lenye ukubwa wa takriban mita za mraba 3,500. Jumba hili lilizungukwa na ukuta wenye urefu wa futi 12, lakini ndani yake ukiingia unakuta eneo la wazi tupu, alafu anakuta ukuta mwingine wenye urefu wa futi 18. Kuta zote hizo juu yake zilikuwa na waya za miba na umeme. Pia jumba hilo lililokuwa na ghorofa tatu, na katika balkoni ya ghorofa ya tatu ilikuwa na ukuta wake wa kuikinga wenye urefu wa futi 7. Pia kulikuwa na kamera za ulinzi katika kila kona ya jumba hili. Pamoja na hayo pia NGA waligundua kuwa ndani ya jumba hilo kulikuwa na bustani kubwa iliyopandwa mboga mboga. Pia kulikuwa na kuku zaidi ya 100, sungura pamoja na ng'ombe mmoja. Pia jumba hili lilikuwa na madirisha madogo na machache kiasi kwamba kwa ukiliangalia haraka haraka unaweza ukadhani halina madirisha kabisa. Pia idara ya ushushushu wa kijiografia ya Marekani NGA ilifanikiwa kukusanya taarifa za wakazi wa jumba hilo, ambapo walifanikiwa kung'amua kuwa kasri hilo lilikuwa na wakazi wapatao 22 wanaoishi ndani yake, wengi wao wakiwa ni watoto. Pia waling'amua kuwa kulikuwa na takriban ya wakazi watano ambao kamwe walikuwa hawatoki nje ya jumba hilo. Baada ya NGA kuwasilisha taarifa yao kwa CIA kuhusu vile walivyovibaini kuhusu jumba hili, mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Leon Panetta alizidi kushawishika kuwa kasri hili lilikuwa linamhifadhi kiongozi wa hadhi ya juu wa Al-Qaeda na pengine ni Bin Laden mwenyewe anaishi humo. Hivyo basi akaamuru ufanyike uthibitisho wa mwisho kuhakiki kama ni kweli kile anachokihisi kipo kama ambavyo anakihisi. Mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Panetta alitaka kwanza kuhakiki kama hisia zao ni za kweli kuwa Bin Laden anaishi kwenye kasri hilo. Hivyo basi maafisa wa CIA wakaja na mpango kuwa wafanye uhakiki wa uwepo wa familia yake, na kama familia yake ipo kwenye jumba hilo basi hapana shaka Bin Laden atakuwepo ndani ya hilo kasri. Kwa hiyo maafisa hao wakamweleza mkurugenzi wao wanachotakiwa kufanya ni kupata sampuli za vinasaba vya DNA za watoto wanaoishi ndani ya jumba hilo. Kwa hiyo mikakati ikawekwa kwamba ifanyike chanjo feki ili wapate fursa ya kuingia kwenye jumba hilo kuwahudumia watoto, na wakifanikiwa kuingia watatumia mbinu kadhaa kuchukua sampuli za vinasaba za watoto, aidha kwa kubakiza damu kiduchu za hao watoto kwenye sindano za kutolea chanjo au mbinu nyinginezo. Ili kufanikisha azma hii, CIA walimwendea daktari bingwa anaitwa Shakil Afridi ambaye alikuwa ndiye daktari mkuu katika maeneo ya Khyber mpakani mwa Afghanistan. CIA wakafanikiwa kumshawishi daktari huyo ashiriki kwenye mpango huo kwa kutoa chanjo hiyo feki. Baada ya kufanikiwa kumshawishi Dr. Shakil, matangazo yakawekwa kuhusu mpango wa kutoa chanjo katika eneo hilo kwa mwezi Februari na mwezi Aprili 2011. Ili kuwapiga chenga serikali ya mji wa Abbottabad wasihusike kwenye zoezi hilo, Daktari Shakil alieleza kuwa amepata ruzuku kutoka mashirika ya kimataifa ili atoe chanjo hiyo bure, na chanjo hiyo ni ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa hepatitis B. Hivyo basi alifanya zoezi lake kwa uhuru pasipo kuingiliwa na watu wa serikali za mitaa, na manesi ambao walijumuika naye kutoa chanjo hiyo walipata posho iliyoshiba. Ili kuepuka watu kuanza kuuliza maswali na kuwa na wasiwasi, alianza kutoa chanjo hiyo katika mitaa wanayoishi maskini kama vile mitaa ya Nawasha. Alifanya hivyo kwa mwezi Februari, na aliporejea tena alitoa chanjo hiyo katika mtaa wanaoishi matajiri katika mji wa Abbottabad, yaani mtaa wa Tabil ambao ndipo kulikuwa na hilo jumba linalotiliwa mashaka. Ilipofika zamu ya kutoa chanjo kwa watoto waliopo ndani ya jumba hilo, Walikaribishwa kwa ukarimu na Dr. Shakil mwenyewe akabaki nje ya geti na akamruhusu nesi anaitwaye Bakto aingie ndani ya kasri atoe chanjo kwa watoto. Chanjo ikatolewa, zoezi likaisha. Dr. Shakil na manesi wake wakarejea Khaiba na kukabidhi sampuli walizozipata kwa CIA. Sampuli zikasafirishwa mpaka Marekani, zikafanyiwa uchunguzi wa DNA kisha kulinganishwa na DNA ya dadake Osama bin Laden aliyefariki dunia mwaka 2010 jijini Boston nchini Marekani kwa uvimbe kichwani. Baada ya sampuli hizo za DNA kupimwa na kulinganishwa, majibu yakapelekwa mezani kwa mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Panetta. Baada ya Panetta kuyaona majibu hayo, akatabasamu mpaka ufizi wa mwisho. Akainua simu yake mezani na kupiga simu Ikulu ya Marekani na kumwomba kuongea na Rais Obama. Mara baada ya kuunganisha na Rais Obama, Panetta akampa taarifa rais, taarifa iliyosubiriwa muda mrefu na kwa shauku kubwa. Kwa kifupi akamweleza rais kuwa kwa furaha, "We got him," akimaanisha tumempata. Baada ya kupatikana kwa uhakika kuwa Osama bin Laden anaishi ndani ya jumba hilo lililopo Abbottabad, CIA wakafanya kikao maalum na jemedali msaidizi Vice Admiral William H. McRaven ambaye ni kamanda wa kitengo maalum kinachosimamia operesheni maalum zinazofanywa na majeshi yote ya Marekani, Joint Special Operation Command JSOC, ambako katika kikao hicho CIA walimpa taarifa na kila wanachokifahamu kuhusu makazi hayo walioyagundua. Baada ya kupewa taarifa hiyo, Admiral McRaven akapendekeza kuwa wanaweza kutumia kikosi cha makomando kufanya uvamizi kwenye jumba hilo, lakini akawa na wasiwasi inaweza kuleta mushkel na jeshi la Pakistan ambalo lipo kilomita 1.5 tu kutoka makazi ya siri ya Bin Laden. Baada ya majadiliano ya kina, Admiral McRaven akawaagiza maafisa kadhaa kutoka jeshi la wanamaji US Navy, kitengo cha maandalizi na ya mapigano au vita maalum kwa Kiingereza wanaofahamika kama Special Welfare Development Group, kwamba waweke ofisi ya muda makao makuu ya CIA Langley na washirikiane kuandaa mpango maalum utaoenda kupendekezwa na rais juu ya kushughulikia makazi jinsi ya kushughulikia makazi yanayomilikiwa kumficha Osama bin Laden. Baada ya miezi miwili ambayo kikosi hicho walitumia kuandaa mpango wa kushirikiana na CIA, hatimaye wakawasilisha mapendekezo yao kwa mkurugenzi wa CIA Bwana Panetta na waziri wa ulinzi Bwana Robert Gates. Kisha Rais Obama akaitisha kikao maalum cha baraza au kamati ya usalama ya taifa ili kujadili suala hili. Baada ya majadiliano marefu kwenye kikao hicho, ilionekana kuwa Rais Obama alipendekeza zaidi pendekezo la kulipua makazi hayo kwa bomu kutoka angani. Lakini maswali yakaibuka, je, vipi kama kuna handaki kwenye jumba hilo na Osama labda huwa anakaa chini ya handaki hilo? Katika upelelezi wao wote, CIA hawakuweza kung'amua kama kulikuwa na handaki katika jumba hilo ama la. Kwa kuzingatia hivyo, kama kweli kuna uwepo wa handaki, basi itawalazimu waweze kulipua makazi hayo kwa bomu. Basi bomu hilo litakiwa liwe lenye uzito usiopungua kilogramu 910 ili waweze kusambaratisha kabisa makazi hayo pamoja na handaki kama lipo. Lakini pendekezo hilo nalo lilikuwa na changamoto zake, kwani kama litatumika bomu lenye nguvu hiyo, kulikuwa na nyumba kadhaa za jirani ambazo zitakuwa ndani ya upenyo au kipenyo cha mlipuko kwa Kiingereza kinachoitwa blast radius. Pia kama makazi hayo yangelipuliwa kwa bomu, kusingekuwa na ushahidi wowote wa kujiridhisha kuwa Osama ameuawa kwenye shambulio hilo. Basi baada ya kubainishwa kwa changamoto hizo, katika kikao kilichofuata cha kamati ya usalama wa taifa, Obama akasitisha mpango huo wa kulipua makazi hayo kwa bomu na akasema usitekelezwe. Chaguo la pili lilikuwa kwa makomando wa kikosi cha wanamaji Navy SEALs wavamie makazi hayo kwa kutumia helikopta maalum zinazoruka bila kutoa kelele na sio rahisi kuonekana kwa rada ya adui. Chaguo hili lilikuwa ni zuri, lakini lilikuwa na changamoto moja kubwa. Kumbuka makazi hayo yapo karibu kabisa na kituo cha kijeshi cha Pakistan. Itakuwaje kama wakishtukiwa kabla hawajamaliza kutekeleza operesheni? Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kikao hicho akiwemo waziri wa ulinzi Bwana Robert Gates akapendekeza kuwa labda washirikishe Watu wa kitengo maalum cha ushushushu cha Pakistan ISI. Wazo hili likapingwa vikali na Rais Obama kuwa hawaamini hata chembe wa Pakistani, na endapo wakieleza kuhusu operation hiyo, basi siku hiyo hiyo Osama atahamishiwa sehemu nyingine. Obama akapendekeza kuwa kama itatokea makomando wao wamekamatwa kabla hawajamaliza operation hiyo, basi Admiral McRaven atatakiwa ajiandae kumpigia simu mkuu wa majeshi ya Pakistan Ashraf Parvez Kayani kumshawishi kuwaachia makomando hao wa Marekani. Lakini pia Obama akamwagiza Admiral McRaven awaandae makomando wake kwa mapambano ya kijeshi kama ikitokea wamepewa upinzani na wanajeshi wa Pakistani na hawatakiwi kuwaruhusu waondoke. Watu wote waliohudhuria kikao hicho cha kamati ya usalama wakakubaliana na mpango huu wa kuvamia makazi ya Bin Laden kwa kutumia helikopta isipokuwa makamu rais Joe Biden pekee aliupinga mpango huo kwa asilimia zote. Licha ya makamu wa rais kuupinga mpango huo, siku ya tarehe 19 Aprili kamati ya usalama wa taifa ilipokutana tena, Rais Obama akatoa idhini ya awali kukubali operesheni hiyo itekelezwe na ikapewa jina la Operation Neptune Spear.